Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka hamidun almajid. Amma ba'd. Ama hakika baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala jalla wa ala, Mola ambaye ametupa afya njema, ametupa uhai, tunaishi maisha yaliyokuwa salama, maisha yenye radhi. Zote ni shukrani za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa udhaifu wetu tunasema alhamdulillah, na tunaziomba rahma na amani zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Karibu sana katika chaneli yako bora hii yenye ilmu, mafundisho, burudani, ufafanuzi na mambo mengi yenye ladha na ladhidha ambayo wewe yataweza kukupa faida na kukutuliza tarwihul qulub, moyo wako ukaweza kutulia. Ni mimi Alhabibi Dr. Sharif An-Naqshbandi. Karibu sana, you are most welcome. Mada hii ni ya kijamii zaidi kwa watu wote na binadamu wote, na mada zangu za watu wote, dini zote, sibagui, sichagui, na kusudia watu wote. Masomo yangu yawafikie na mada hizi ziwafikie, wajitambue. Ndio maana mimi ni daktari, ni mtu wa watu wote. Mada yangu inazungumzia kwamba unapata pesa inapotea bila malengo, au pesa zako zinapotea katika mazingira tata, mazingira yasiyoeleweka. Umenielewa vizuri? Unapata pesa zinapotea bila malengo au zinapotea kwenye mazingira tata. Hili jambo ni mtihani. Vijana wengi wanapambana kutafuta pesa za halali, wazee wanapambana, makaka, madada. Mimi nawapongeza sana vijana wale wana mwamko, exposure kubwa ya kutafuta pesa ndani ya nchi hii ya Tanzania, Afrika Mashariki, Ulaya pia kwa ujumla na Arabuni, hasa Arabuni wanapambana sana. Dada zangu nawapongeza sana. Dada zangu pambaneni, mpo Arabuni, Dubai, mko Omani, mko Katari, Abu Dhabi, mko Sharjah. Dada zangu wa Kitanzania, dada zangu kutoka Kenya, kutoka Burundi, Rwanda na Kongo, wale ambao wanazungumza lugha ya Kiswahili Afrika Mashariki na Kati, mnapambana sana. Mungu awabariki, mnajitoa sadaka ili mpate kuwahudumia familia zenu, wazazi wenu. Allah awazidishie kila la kheri. Lakini pia ndugu zangu, bado mpo wengine, mpo Ulaya, mpo Arabuni, mnapambana kutafuta riziki. Wengine wako hapa hapa nyumbani, mnalima, mnafanya biashara. Wallahi watu wanaamka usiku Sheikh, wanapishana na wachawi na wanga na majambazi na wezi kutafuta riziki ya halali. Watu wanaumia, huyu anakaanga samaki, anatafuta supu, huyu dereva daladala, dereva malori, dereva ndege, dereva wa kadha wa treni, kutafuta riziki mwanadamu, kujitetea, kuishi duniani. Mikiki mikiki mikingamo ili uweze kuishi hapa duniani. Na hili jambo ni la halali, alikatazwi maadamu riziki ya halali tu, hiyo inakubalika, na lazima uumie. Riziki yoyote ya halali hii ni ngumu, lazima uumie, ujitoe muwanga, ujitoe sadaka, sio lele mama, sio kunyoosha tu miguu, na sio kusema sijajaliwa, sio majaliwa. Majaliwa kwanza yakukute huko, ni majaliwa ni ya Allah, siri yake, siri ya Allah huwezi kuijua, mimi na wewe, lakini naomba ujitume. Lakini utakuta mtu anajituma hafikii malengo. Pesa anaweza akapata milioni 10, milioni 20, 30, milioni 1, 500,000, hazifanyi chochote. Ile anapata 500,000 tu, mfano wake mtoto anaumwa, baba anaumwa, shangazi anaumwa, ndugu anaumwa, vurugu vurugu tu. Akipata pesa katapeliwa gari, katapeliwa kiwanja, ametapeliwa nyumba. Hata kufanya hiki mara kalaghaiwa, kadanganywa, mara ndugu amekula hela. Jamani, mtihani mkubwa huu. Kupata pesa na kupoteza pesa ni mtihani. Kupata kitu kingine, kupoteza jambo lingine. Sasa nataka nikupe siri kukusaidia insha Allah biidhnillah. Niamini katika hili zaidi na utapata faida, kwa sababu unapambana kutafuta utulivu wa maisha yako, utulivu wa kuitetea familia yako, jamii yako na nafsi yako, na kuitafuta akhera yako. Wako watu pia wanasababisha katika hili kama niliowataja kukukwamisha, lakini mimi nina khazina ya dua maalum katika Munajati Nurania, kitabu cha Sheikh Abdul Qadir Jailani qaddasallahu sirahu alaziz, kidogo lakini ukikibeba kibebeki. Maelezo yaliyokuwa ndani mazito, kinazungumzia habari kama hizo, kupata pesa na kupotea kwa pesa. Kuna wengine kwa vijicho macho, kuna wengine ni wachawi, wengine husda, wengine ni watu wabaya, wengine watu wanakuangamiza. Tutaona ataishi kama sisi yule, Tutafanana naye, pesa zako hazifiki malengo. Hajawahi kukutokea hilo? Tutaona ajifanyia ana hela, watoto wake wamesoma, wetu sisi wasisome, unaangamia. Dunia nzima shida hii ipo. Sasa mimi nadua katika munajati nurania baada alquran alkarim bi maana ruqya, lakini nadua munajati nurania kitabu cha Sheikh Abdul Qadir Ajailani qaddasallahu sirahu alaziz kinaweza kudhibiti hali kama hiyo, na pesa zako kazipata zikaenda kwenye malengo. Naweza kukupa mambo matatu. Kwanza, ushauri. Ushauri ni muhimu, japo kwetu Afrika watu wanadharau sana ushauri. Yaani mtu hataka kukuomba ushauri, anaona kama anajipendekeza, anajishusha. Wewe wenzetu Ulaya wana counseling maalum. Kuna watu ambao wanataka ushauri na wazungu wanasema counseling is very important than a cure. Ushauri ni bora kuliko tiba, kuliko dawa. Lakini kwetu watu hawataki ushauri, hawataki nasaha. Hata ile kuomba ushauri mtu anaona kama anajidhalilisha na anaona kama anajishusha thamani yake. Kumbe unaweza ukapata mawazo, idea, ukapata plani nyingi, plan of the life. Be active you, be charming, kuwa mchangamfu, funguka, fungua moyo wako. Acha kuwa na moyo mweusi mweusi kama kaniki. Omba ushauri, jishushe, jidhalilishe, kuwa mnyonge. Kubali unyonge wako, sio tatizo. Kuomba ushauri si vibaya. Adinu nasiha, Uislamu ni ushauri, ni nasaha. Unaweza ukampa ushauri Muislamu na sio kuwa Muislamu, Mkristo, nani, yoyote yule. Kwa hiyo ushauri jambo muhimu. Marais wanawashauri wao. We nani hutaki ushauri wewe? We nani upendi hata kukuomba ushauri? Basi utakuwa unaumwa, njoo tukutibu. Ushauri ni muhimu mno. Kuomba mawazo, idea. Na watu waliofanikiwa duniani ni kuomba ushauri. Dini yetu ya Kiislamu inatufundisha washawiruhum fil amri, mshauriana nao hawa Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika majambo masahaba wako. Na katika Qur'an al-Karim kuna surati Shura, sura ya kushauriana, surati Shura, sura ya kushauriana, kupeana maneno, kushauriana, kukosoana, kuwekana sawa. Sasa nitafute, nitakuweka sawa katika hilo, lakini pia nina dua maalum katika almunajati nurania, hiyo nitakuweka sawa. Lakini pia na mafuta maalum yanaitwa Kafin Kafin BM, Kafin Kafin BM kutoka Nigeria. Yapo hapa na ninayo. Mimi sizungumzi masuala ya ulongo wala ubabaishaji wala ulaghai. Ninayo Kafin Kafin BM kutoka Nigeria. Ninayo mimi. Hayo nikikupa ni hazina. Mafuta haya na maajabu makubwa nitakuja kuielezea huko mbele. Hapa sio mahali kwake. Lakini haya nikichanganya na hizo dua maalum, basi inshallah kama una mali yako utauza chuma ulete, sijui chitola, unauza hela inapotea. Chuma ulete hao wapo. Unauza leo 10,000, jioni unakuta na shilingi 7,000. Unauza 200,000, unakuta na shilingi 20,000. Yaani hapo utakuwa ndio umepiga kii, umefunga kabisa ile komeo la chuma ulete, chitola. Au ndugu zangu wa jirani Morogoro, wana jina lao wenyewe wanaliita hivi kidogo nimelisahau hapo, bukula. Wanaita bukula. Watu wa Morogoro mpaka Iringa wanaita bukula. Yaani wale watu wanaibaiba hela katika majumbani kwa matalasimu jabali, wachawi wachawi wale. Hawafanyi kazi, mavivu, kazi yao ni kuiba hela za watu wanaojituma. Hao tutawakomesha bukula. Wataanguka, mimi nakwambia, kifudifudi na kifafa juu. Hakuna kuonea huruma watu wa bukula. Chuma ulete, watu ambao wanafanya dhulma, hawataki kutafuta fedha za halali, hawataki kujituma, hawataki kulima, hawataki kujishughulisha katika uhalali. Wao kazi yao ni ubukula tu, chuma ulete. Sasa hii nimekupa ni siri niliyokuwa nayo, na unaweza ukafilisika kweli, ukapambana, ukatumia nguvu. Leo kuna mtu leo anatumia nguvu miaka 20, 30, wallahi wabillahi wa minallahi, hana hata kiwanja cha milioni 1, hata cha 500,000 hana hata kiwanja. Benki haijui, akaunti haijui, hajui chochote. Yani anapata chakula hivyo na kulala, basi kalizika, na akili ishafungwa. Anakwambia ndio Mungu kanikadiria, kadari ya Allah. Tunakubali kadari ya Allah, takdiri za Allah hazipingani, hizo zipo kwa watu wote. Lakini pia inabidi ujiangalie mlango wa pili, kuna nini? Tatizo ni nini? Jambo mwanadamu anajifikiria, la'allakum yatafakkarun. Mwanadamu anafikiria, ulul albab ni wanadamu wana akili. Unatakiwa utumie akili yako, mindset yako, ujifikirie. You have to think about, you have to consider something which is very important to you. Jamani, mimi daktari niko kote kote naongea haya, nakupa msisitizo kwa Kiingereza, maana inaniuma, inanipeni sana in my heart, katika moyo wangu. Kwa hiyo naomba uamke, ujitambue, unitafute, nikusaidie ili utajirike, uwe na maisha ambaye Mungu kakupa utajiri chukua, kakupa maisha ya katikati chukua, maisha ya chini chukua, lakini naomba upate ushauri na nasaha na uweze kutibiwa. Wewe unaumwa, utapoteza muda Ulaya wewe. Namalizia hapo, wewe miaka yako utapoteza muda Ulaya, utakuja hapa watakucheka watu. Utakuja hata kibanda huna hapa.
Au na kibanda chako na kigorofa, ambaye hapa kwetu ni maisha ya kawaida tu, kuwa na gorofa Tanzania, kuwa na nyumba, kuwa na gari, hapa vitu vya kawaida. Mweka zako Marekani hapa utarudi unachekwa, una miaka zako 70 hapa. Umeishi Arabuni kwa muda mrefu hapa hata kibanda huna, hauna chochote asset. Hapa vijana wanaenda China, wana maisha makubwa. Kwa hiyo ninachokushauri, fuata nasaha ili upate ukombozi wa kudhibiti pesa yako na maisha yako yawe mazuri. Chini kuna namba za WhatsApp zinapita na vile vile kuna namba za kawaida unaweza kunipigia nikakupa ushauri na ufafanuzi la kuto kupoteza pesa yako na pesa zako ziingie kwenye malengo ili utimize malengo yako katika riziki ya halali, matumizi halali, familia iliyokuwa bora. Asante sana. Thank you very much. May Allah bless you.